USIFANYE MAKOSA HAYA KAMAUNATAKA SHIMO LA CHOO LIDUMU KWA MUDA MREFU. Shimo la choo ni sehemu muhimu ya nyumba, lakini watu wengi huliharibu bila kujua. Mara nyingi hujaa mapema au kuanza kuvuja si kwa sababu lilijengwa vibaya, bali ni kwa sababu ya matumizi yasiyo sahihi. Ukiepuka makosa haya, unaweza kuongeza maisha ya shimo lako na kupunguza gharama za mate. Moja, kumwaga kemikali kali kwa wingi. Kutumia kemikali kali kama asidi au bleach mara kwa mara huua bakteria wanaosaidia kuvunja na kumeng'enya taka ndani ya shimo. Bakteria hao ndio wanaopunguza kiwango cha uchafu. Wakifa, taka hukusanyika haraka na shimo hujaa mapema kuliko ilivyotarajiwa. Huruhusu maji ya mvua kuingia kwenye shimo. Maji ya mvua yasielekezwe kwenye shimo la choo. Baadhi ya watu huunganisha mabomba ya paa au kuyaelekeza karibu na shimo, jambo ambalo huongeza maji ndani ya mfumo. Matokeo yake ni shimo kujaa haraka na wakati mwingine kusababisha mfumo kushindwa kufanya kazi vizuri. Tatu, kutupa vitu visivyooza kwenye choo. Nylon, pad, wipers, net za watoto, vitambaa na vitu vingine visivyooza havipaswi kutupwa kwenye choo. Vitu hivi havivunjwi na bakteria, hivyo hujikusanya ndani ya shimo, hupunguza nafasi ya kuhifadhi taka na vinaweza kuziba mfumo wa maji taka. Nne, kujenga shimo karibu na miti mikubwa. Mizizi ya miti mikubwa hutafuta unyevu na maji. Ikiwa shimo limejengwa karibu na miti hiyo, mizizi inaweza kupenya na kupasua kuta za shimo au mabomba ya maji taka. Hali hii husababisha uvujaji, uharibifu wa miundombinu na gharama kubwa za matengenezo. Kwa hiyo, ukitaka shimo la choo lidumu kwa muda mrefu, litumie kwa usahihi na epuka makosa haya. Kuzuia tatizo mapema ni nafuu zaidi kuliko kulitatua baada ya kutokea. Huduma zetu kwa Mjenzi wa Nyumba TZ. Tunatoa huduma za kuchora ramani za nyumba za kisasa, ghorofa, guest house, kumbi na majengo ya biashara, michoro ya structure, makadirio ya gharama za ujenzi nikimaanisha BOQ, usimamizi wa miradi ya ujenzi, ujenzi kuanzia msingi hadi kukamilika, ushauri wa kitaalamu kuhusu ujenzi na uwekezaji wa majengo. Wasiliana nasi kwa simu namba 0712937090. WhatsApp au Max ni 0765937090. Email info@mjenziwanyumbatz.com. Mjenzi wa Nyumba TZ, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu nyingine. Shukrani.